Watu wa Mungu, shalom shalom. Nawasalimu kwa jina la Bwana na mkombozi wetu Yesu Kristo. Karibuni tena katika sehemu hii ya pili ya kipindi chetu cha umuhimu wa nabii. Na kama nilivyosema katika ile sehemu ya kwanza ya kwamba katika sehemu ya pili nitaenda kueleza maono ambayo Mungu amenipa juu ya mjumbe ambaye kwa sasa yupo katika nchi ya Tanzania. Ni mjumbe ambaye Mungu amenipa mafunuo mengi sana kumhusu. Maana nilipokuwa katika kuhoji na kuuliza Mungu kwa muda mrefu, ikiwa bado kuna watu ambao Mungu amewapa kibali cha kufanya mambo makubwa. Maana tunajua Mungu siku zote, wakati wote, majira yote anaongea na nabii. Ndipo nabii anaongea na watu. Nami Mungu amenionyesha kwa maono mengi sana. Lakini leo nitakwenda kuzungumza moja kati ya hilo, ili nawe upate kujua, mtu wa Mungu unaileta labda wasiwasi, labda moyo wako unauliza ni nini hasa, ni nani hasa. Kiangalia tupo katika nyakati ngumu sana, nyakati ambazo karama hizi za unabii zimeingiliwa sana. Wapo wengi wameingia kwa kivuli cha unabii, lakini sasa wamefanya yaliyo kinyume na unabii. Wapo wengine wanatumia jina la unabii, lakini kwa maslahi ya kwao binafsi. Basi nami nilipokuwa katika kuhoji, naposema kuhoji namaanisha maombi, na Mungu alinijibu, alinionyesha maono mengi sana kuhusu mjumbe wa agano hilo. Nilipata moja, nami ningependa hili nitalizungumza tu hili moja. Kadri muda utakavyozidi kwenda ndivyo tutaendelea kuongea mengine na wengine ambao Mungu amewafunua. Wako viongozi wa serikali, viongozi wasanii, watu mbalimbali, waimba nyimbo za dini na wa kawaida, ambao tutakwenda kusema yale ambayo yanawahusu. Lakini sasa wacha nizungumze kwa habari za mjumbe huyu. Nami jioni moja baada ya kufanya maombi nilipata maono. Mungu alinionyesha nafasi ya mjumbe huyu. Nafasi hiyo nilijikuta kwamba nipo juu sana angani. Nipo juu mno angani. Mawingu nikinyosha mkono hivi na yashika. Yaani ni juu sana. Na mbele yangu niliona mwamba. Mwamba mkubwa uko mbele yangu. Mwamba ambao una nyota tatu. Yaani nikisema nyota namaanisha nuru, vyanzo vya mwanga vilikuwa vitatu. Nuru ya kwanza, ya pili na ya tatu. Katika nuru hizo tatu nikauliza nini maana yake? Maana huo mwamba ulikuwa umesimama tu hewani wenyewe, haukushikiliwa na chochote wala haukujishika popote. Nami nilikuwa nimesimama tu nikiwa na utazama mbele. Nilipouliza, Roho akaniambia kutoka kulia, nuru ya kwanza ni Mungu Baba, nuru ya pili ni Yesu Kristo, na hii nuru ya tatu ni mjumbe ambaye sasa amepewa kibali cha kusema kwa ajili ya dunia, cha kuamuru kwa ajili ya dunia, cha kufanya kila kitu kwa ajili ya dunia. Huyo ni sauti ya Mungu duniani kwa sasa. Msikilizeni, maana ndiye niliyemtuma. Basi nilipotazama vizuri pale kwenye nuru ya kwanza hapakuwa na picha yoyote isipokuwa ni nuru peke yake, mwanga mkali sana. Hata pale kwenye nuru ya pili hapakuwa na picha yoyote, palikuwa na nuru tu kali sana. Lakini pale kwenye nuru ya tatu palikuwa na picha ya mtu mwanamume, ndiyo huyu mjumbe. Mjumbe huyu kwa wakati ule nikaiona sura yake, na nilipokuja kumtazama baada ya kuisha yale maono nikamuona kumbe ni mjumbe ambaye ameshaingia kwenye majukumu hayo muda mrefu na ameshaanza kufanya kazi hiyo tangu muda mrefu sana. Nilipomuona anajulikana kwa jina la Nabii Musa. Ana madhabahu yake inaitwa Unyakuo. Huyo ndiyo ambaye nimeiona picha yake akiwa katika ile nuru ya tatu. Na kwa mfumo wa ile miamba na kwa mfumo wa nuru zile, nuru ya kwanza ambaye ni Mungu Baba ilikuwa inamwaga nguvu zenye asili kama nuru hivi kwenye ile nuru ya pili. Na ile nuru ya pili ilikuwa inamwaga nuru au nguvu kwenye nuru ya tatu. Baada ya nuru ya tatu ambako alisimama mjumbe Nabii Musa, hapakuwa tena na mwendelezo wa mwamba. Mwamba uliishia hapo, na dunia nzima ilikuwa ni giza. Wakati nilipotazama chini duniani kulikuwa na giza, kulia kwa mwamba kulikuwa na giza, kushoto kwake ni giza, kulia kwake ni giza, nyuma Yaani juu na chini kote ni giza kabisa. Nuru zilikuwa katika sehemu hizo tu tatu. Pia chini yake nilisikia watu wakiongea, wengine wakilia, wengine wakiomba. Sauti za watu zilikuwa zikisikika kutoka duniani. Nilikuwa nikizisikia, wengine wakiomba, wengine wakilia, wengine wakifanya kila jambo. Lakini cha ajabu, watu wote waliokuwa wakifanya maombi, waliokuwa wakilia, mwelekeo wa kila walichokuwa wanakifanya kilikuwa kinakuja pale kwenye nuru ya tatu ambako alisimama Nabii Musa. Hawakuwa wanaelekea kwenye nuru ya kwanza ambaye ni Mungu Baba, wala nuru ya pili Yesu Kristo, isipokuwa vyote walivyokuwa wanakifanya, kama ni maombi, kama ni kuja, walikuwa wanakuja pale kwenye nuru ya tatu ambako alisimama Nabii Musa. Niliona wengine wapo karibu kabisa kuugusa ule mwamba, yani karibu kabisa kumgusa pale aliposimama Nabii Musa. Wengine wako chini kidogo, wengine wako chini zaidi, wengine wako chini sana. Kadri umbali unavyozidi kwenda chini, ndivyo giza linavyozidi kuwa nene. Na kuna wengine niliwaona kwa giza hafifu ambalo wamekaribia kabisa kufika pale juu. Niliuliza pia kwa nini watu wote hawa wanapita kupitia kwa mjumbe huyu aliposimama Nabii Musa. Kwa nini wanapita hapa, wasiende kule kwa Yesu ambako Roho amenielekeza, asiende kule kwa Mungu Baba ambaye Roho pia amenielekeza? Akasema ni kwa sababu ni mjumbe ambaye ametumwa sasa, naye amepewa kibali kuwafundisha watu na kuwaongoza watu katika nyakati hizi za mwisho. Huyo ni mjumbe kwa kizazi hiki, kwa ajili ya dunia nzima, wamsikie, wamfuate na wamuelewe, maana ndiye aliyetumwa, maana amebeba ujumbe kwa ajili ya watu wote, si kwa ajili yake wala si kwa ajili ya taifa lake tu, bali kwa ajili ya dunia nzima. Hiyo ndio nuru ambayo nimeiachia duniani. Hiyo ndio nuru ambayo nimeipa zawadi duniani. Huyo ataeleza, atawaambia mengi ambayo nataka muyafanye. Kwa hiyo manake utakapofuata maagizo na maelekezo yake, ndipo utakapopata kuona na kufanikiwa sana. Basi baada ya hapo nilitazama nikaona hakuna mtu aliyepanda juu kabisa kumfikia pale alipo. Wengi walikaribia tu lakini hawakufika kabisa. Ndipo nikasema sawa. Roho baada hapo akanishusha nami maono yakawa yameisha hapo. Kwa hiyo ni kwamba nikutaarifu mtu wa Mungu, yapo maono mengine mengi sana nimeyaona kuhusu Nabii Musa, maana nilikuwa katika maombi, lakini hili moja litoshe kwa leo, ili video isiwe ndefu sana, itoshe kwa leo kukuelekeza kile ambacho Mungu ameniambia juu yako, ya kwamba ujue yupo mjumbe wa agano, Nabii Musa, anajulikana kwa Nabii Musa. Nami tangu hapo nimemtafuta na kumweleza mengi, naye amesema ni kweli Mungu amenituma kwa ajili ya ulimwengu, lakini walimwengu hawaniamini, wanadamu wananitilia mashaka, lakini Mungu amenipa agizo kubwa kwa ajili ya dunia nzima. Tanzania hii ni nchi ya agano la mwisho, nami ni mjumbe wa agano hilo la mwisho. Mtu wa Mungu, msikie mjumbe huyu. Nami niko hapa nimesema kufunua kila kitu ambacho Baba atanielekeza. Kiwe kizuri nitakifunua, kiwe kibaya nitakifunua. Ninakutakia wakati mwema. Mungu akubariki sana. Pia nilipata maono yake mengine kuhusu akipewa zawadi ya vyeti, aliwazidi wote, na maono mengine mengi. Lakini itoshe kwa leo kujua ya kwamba yupo mjumbe duniani, lakini ameanza kwa Tanzania, makao yako yapo Tanzania, kwa sasa anafanya kazi kutoka Tanzania. Mungu akubariki sana. Ninakufahamisha juu ya jambo hilo, ambayo neema hiyo sasa ipo duniani. Hakuna mtu atakayekaa katika nafasi fulani bila kupitia kwa mjumbe huyu. Amepewa mamlaka makubwa na uwezo mkubwa wa kufanya kila kitu. Nitaendelea kueleza mengi sana ambayo ningetamani kuyasema hapa kwa mara moja. Sitaweza kutokana na muda wangu kuwa mchache. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia channel hii kwa siri nyingi za ufalme wa Mungu. Amen.